Sisi kwetu hakuna mgomo, hakuna mgomo, na taarifa tulizonazo mpaka sasa hivi wafanyabiashara wetu wako shwari na wanaendelea na biashara kama kawaida. Kutokana na mgomo huu ambao unaendelea, tunasikia na tuna taarifa ya kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ya kiserikali, na mambo haya ambayo yanaonekana kabisa si salama, si rafiki kwa wafanyabiashara wadogo, kwa wafanyabiashara wote. Kwa mfano swala hili la lazima la milioni 10 kwa yule ambaye hatoi risiti. Mimi ninaiomba serikali iweze kulitafakari hili jambo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wananchi kama wananchi, wafanyabiashara wote tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kwa kutokana na mgomo huu ambao unaendelea, sisi nadhani hatuko katika nafasi yoyote ya kugoma, kwa sababu moja, sisi tuko chini ya jiji na tunalipa tozo za jiji. Kwa wafanyabiashara wadogo kama sisi, service level hatuna.
Sisi bidhaa nyingi tunategemea kutoka Dar, ambazo kwa mfano kama makava, chaji jumla. Sawa. Sasa wale kule wanapofunga mzigo huku unashindwa kufika kwa wakati. Kwa maana hiyo sisi bidhaa tunakuwa hatupati. Kwa maana hiyo hapo sisi tunakuwa tumeshaingia hasara, kwa sababu mizigo tunategemea itoke kule ije huku. Kuna bidhaa tulishaagiza hadi sasa bado hazijafika kulingana na mgomo wenyewe.
Dar es Salaam wakigoma kama sisi wafanyabiashara wa mitumba, maana yake wao ndo source ya kila kitu kwetu sisi. Maana yake mgomo wao kwetu sisi lazima tuwe na athari kubwa kama wafanyabiashara wadogo. Mizigo tutapatia wapi? Cha kwanza, miji kama huo Dodoma, Dar es Salaam wakiwa wao wamegoma, wafanyabiashara wakubwa wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Miji mingine hii yoyote ambayo iko katika kitovu chetu, hiyo miji inategemewa na mji wa Dar es Salaam. Maana yake tunaomba kwamba wakae viongozi wetu wa juu walitafakari hili jambo kwa umakini na wajue ya kwamba wafanyabiashara wadogo tunaathirika vikubwa sana. Tunaumia moyoni, lakini hatuna pa kujitetea.
Sisi hapa ndani wengi ni mafundi simu, wafanyabiashara wanauza simu. Kwa hiyo kuna aina za simu nyingine tunaweza tukaenda kufukuzia tukazipata mjini, umeelewa? Tukakuta ile simu mjini hamna, kutokana na shida ambayo inakuja, mgomo wa wafanyabiashara wa Dar es Salaam ndio unafanya tunashindwa kupata mahitaji kirahisi. Kwa hiyo tunakuwa tumekosa sisi. Jinsi viongozi wanavyoshughulikia hili swala, kuna namna tunaweza tukalizishwa na kuna namna hatulizishwi, kutokana wanaoumia sio wenyewe, ni sisi wafanyabiashara wadogo.
Viongozi wanavyolishughulikia hili jambo tunaridhishwa pachache, ila tunategemea kwamba wapaishe sauti zao kwa pakubwa ili maisha yaendelee kwa sambamba. Mji wetu haujawahi kutokea majambo kama haya.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mimi nilikuwa naiomba kauli za serikali ziwe rafiki kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara waweze kupata faida, waweze kupata kitu kutoka katika serikali yao. Mfano mzuri hii kauli ya risiti, mtu asipotoa mfanyabiashara basi faini milioni 10. Hii haiko salama kabisa na haiko rafiki kwa wafanyabiashara. Mimi nipende kusema ya kwamba serikali isikilize kilio hichi, iweze kukaa na wafanyabiashara ili waendelee kufanya biashara kama kawaida, kwa sababu urafiki wetu sisi na biashara zetu ni serikali sikivu. Kwa hiyo serikali ikiwa sikivu, basi biashara zetu zitakuwa rafiki na tutafanya biashara kwa uhuru na upendo. Lakini sisi ndio tunachukua bidhaa kwa wafanyabiashara hawa wakubwa ambao wapo Kariakoo na maeneo mengine. Kwa hiyo tunawategemea sana waweze kufungua maduka yao ili tuendelee na biashara. Lakini sasa serikali iweze kusikiliza ili na sisi tuendelee na biashara na hao wafanyabiashara wakubwa katika masoko, kwa mfano kama Kariakoo na masoko makubwa ambayo yanaleta bidhaa kutoka nchi za nje. Watu wa media pia ili kutafuta amani ya nchi waangalie lile jambo la kuposti kwenye media. Sisi ni wananchi na mihemko yetu ni mikubwa. Kila mwananchi, kila mfanyabiashara hayuko sawa sawa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naziomba media ambazo zinashawishi na zinaendelea kutoa taarifa, basi zitoe taarifa au tamko ambalo linaweza likatoa elimu ambayo inaweza kuishawishi serikali kuweza kubadilika, kufanya mabadiliko makubwa sana kwa wafanyabiashara. La sivyo, tusipoweza kuikosoa serikali tukatumia nguvu ya ziada, tunaweza tusijenge tukabomoa zaidi.
Lakini hatuamini sana katika matumizi ya nguvu ya dola katika kutatua migogoro. Hii ni weakness kubwa sana mifumo, na tumesikia kwamba kuna msemaji wa mwenyekiti wa jumuiya ya La siku amekamatwa, yuko ndani.
Hii inazidi kutengeneza chuki zaidi kwa wafanyabiashara na kupandisha hasira. Kwa hiyo tungeomba katika utatuzi wa changamoto, kwa sababu tumeanza kwenye meza ya mazungumzo, tuyamalize kwa amani, na kwa sababu wale watu ni kweli wana hoja, sio kwamba wana hoja, wana hoja, na tumeona hoja zao zile ambazo zilikuwa main za mgomo, pamoja na kwamba serikali inasema imewasikiliza, lakini wao wanasema changamoto kuu zilizopelekea mgomo wa mara kwanza hata moja haijatatuliwa. Tunazungumzia kwa mfano changamoto ya forodha. Walisema pale forodha kuna shida, wanashinda kuandika risiti kwa sababu forodha kuna shida. Tumeona miezi imepita karibu 9 hazijatatuliwa. Walikuwa wanatarajia kwenye hili bunge la budget hicho kitu kisomwe, hajakiona. Biashara za wazawa zimefanywa na Wachina, wakilalamika kwa viongozi wa mikoa wanasema hii bwana iko nje ya uwezo. Sasa inawezekana kuna changamoto sehemu, information zinakwama sehemu. Sasa hiki maumivu yanayokuwa yamejaa sana ndani ya vifua vya watu na akaona hazitatuliwi, naona nadhani njia rahisi wanachukua njia ambayo sio sahihi. Swala la service levy, hii kodi tumemwomba mwanasheria mkuu aitafsiri vizuri, lakini pia haiwezekani kodi ya service levy ikawe inazidi kodi ya mapato. Yaani kwamba mtu kwa mfano imekadiriwa kodi ya mapato milioni 30, ukajikuta umelipa kodi ya service levy milioni 100. Imeshaingilia kwenye mfumo. Halmashauri zilipewa jukumu la kukusanya fees na levy, vitu vidogo vidogo. Hii kodi kuu irudi kwenye nani? Kwenye mambo ya mamlaka ya mapato ya TRA.